Ameiandaa, ameitengeneza, ameumbia ukuu. Wewe ukiwa mbegu, wewe ni mbegu ya ukuu. Maneno la Bwana linasema ya kwamba umekusudiwa ukue. Unapokuwa unakuwa kuu kuliko mbegu zingine, kuliko miti yenye iko pale. Inamaanisha unapokuwa you must take, you must possess. Lazima unyakue. Imesema kwamba it becomes when it grows it is the largest of the garden. Ya kwamba inachukua nafasi kubwa. Unapokuwa lazima utakuwa mkuu. Umekuwa though kutoka kwako mwanzo wako umekuwa mdogo. Ndiposa wakasema kwamba usidharau mwanzo mdogo. Ukianza ni chembe chembe, ni mbegu ndogo, lakini unapokuwa unaongezeka, unachukua nafasi. Meaning lazima you must dominate. Wakatuelekeza kwa neno la Mungu katika Genesis chapter 1 verse 28. Lazima unakuwa unaongezeka, you dominate and subdue as what? As seed. Now when you are fighting, you must understand that wewe ni mbegu, lazima utawale, lazima utiishe, lazima. Na kama mbegu wametuambia pale, the birds of the air come and perch on it. Meaning wewe kama mbegu uko pale, kuna vitu vyenye utafaidi. Hauko tu pale. Mungu anataka kwamba ukue, ufaulu, uende mbali. Kuna watu watakutegemea. The birds will perch on you as a seed. When you are there, you have to grow, because when you have grown, there are birds which will perch on you. There are people who will depend on you. There are people through you, they'll go, they'll be taken to places. Those are the birds. They'll perch on you. You will be supporting. That's why you must grow. I must grow because I am a supporter. I need to support people. I need to support the church. I need to support wherever I am. I must grow. So for me to grow as a seed, I must know very well that inafaa nijue vizuri ya kwamba mimi ninastahili kusupport. Kuna watu wananitegemea. Therefore, hiyo ndio inafaa nijue, nikijua hiyo inafaa nipiganie kukua kwangu, inafaa nipiganie kukua. I must fight for my growth because there is people, there is church, there is organization that need my support, that need me to support them. That's why I must take over. I must grow. Lazima nikue. Kwa hivyo kuna ndege wakawa pale. They perch, the birds of the air come and perch in its branches. Sasa lazima nipeleke mizizi, nipeleke matawi. Nikishapeleka matawi, hiyo matawi yatafurahiwa. Kuna watu watafurahia hiyo matawi, people will celebrate, people will be supported. I am a supporter. As for me to fight, as I fight for my growth, I should know that I am a supporter. I am a supporter of the kingdom. I am a supporter in my family. I am a supporter wherever I am. In my workplace, I am a supporter. Therefore, I should fight so that when I come up, I'll be able to support. I'll be able to give a support. Hatuwezi peana support yenye inahitajika hapa kama hatujakuwa. We need to fight so that we grow. Once we grow, in case anything happens, we can just support without any problem. We can give money, we can give our resources because we have grown. That's why we need to fight for us to grow so that we can support where the support. Our support, our God's intention is for us to support. That's why amesema kwamba the birds of air will come and perch on it. Wataweka viota pale, watajenga pale. Kuna watu ambao tukisha nawiri, tukishafika ile hali, utapata kwamba hao watu watakuja, watatutegemea, they will build their nest. Watajenga, watatengeneza viota katika matawi yake. Kwa hivyo kama mti lazima sisi tulio mbegu tuliopandwa lazima tukue mti. Kuna watu wanatutegemea, kuna watu wanahitaji our support, kuna kanisa linahitaji support, kuna maorganizations zinahitaji support, mayatima wanahitaji support yetu, wajane wanahitaji support yetu. Hiyo ndio sharti inafaa tupiganie tukue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu.
Umeshakuwa mtoto yatima hata fukuza school fees kwa hii kanisa. Akifukuza school fees, tutatoka tunatuma kwa account directly, kwa sababu tumefanya nini? Tumekuwa. Amen. Hiyo that was the lead scripture. Sasa tunapopigana kukua, unafaa ujue ya kwamba tunapigania kwamba hili kanisa likue, tunapigania kwamba wewe ukue, mimi nikue, ili ya kwamba tukaweze kuwa support kwa mji huu, tukaweze kuwa support mahali penye tunakaa, tukaweze kuwa support kwa kanisa hili, kila mahali tuwe support. Yaani tutategemewa, tunategemewa na Mungu. Hiyo ni makusudi yake kwamba birds of the air will perch on it, will build nest on it. Ya kwamba kuna watu watatutegemea, watajenga makao yao kwetu. Kwa sababu sisi ni mbegu na tunapigana ili ya kwamba tukue. Kwa hivyo ni sharti upigane kukue, na hautapigana kukua kama hautakuja Morning Glory. Lazima upigane kwa maombi. Hii kukua haikuji tu bure, lazima ukuje hapa tupigane kwa kuomba. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba maombi ni silaha moja yenye tunaweza tumia, ni mojawapo ya silaha ambazo tunaweza tumia ili ya kwamba kupigania haki zetu. Na tukienda kwa Ephesians 6 utapata hiyo maombi ikiwa pale, maombi ikiwa mojawapo ya silaha. Na hiyo ndio silaha tutatumia ili ya kwamba tuondoe chochote ambacho kinaweza inuliwa kutuzuia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie kuna vitu kadha ambazo tunafaa tuangalie. In fighting for my growth as a small seed. In fighting for my growth as a small seed, there are certain things I need to know that there are weeds alongside me. Nafaa nijue kwamba kuna weeds inaitwaje ma? Kuna magugu kando na mimi. Bwana amenipanda, si ndio? Mungu amenipanda kama mbegu yake, na aliponipanda pia naye shetani amepanda mbegu yake kwa mtu mwingine. Kwa hivyo huyo mtu mwingine ambaye shetani amepanda mbegu yake ni gugu ambayo iko kando na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapopigania kukua, lazima nikuwe na ufahamu ya kwamba kama mbegu, kama pando ambalo limepandwa Mungu, kuna pia pando ambalo limepandwa na shetani kando yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jambo ambalo nimepokea kwamba juma hili lote nimepitia mambo kadha kadha, nikajua kwamba mambo kadha kadha, unapitia vitu vinatendeka, unajiuliza nini, kumbe ni wakati ambao Mungu anakuandaa kwamba ujue kwamba kando na wewe kuwa mbegu ya Mungu, kuna mbegu ya shetani imepandwa, na hiyo ni magugu. Tukienda kwa the word of God in Matthew 13, tuanze tu hapo 24 hapo, tuende hapo 24. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, praise the Lord, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. Yesu akawaambia mfano mwingine, akasema ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Twende. Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kulala ni wakati ambao tumezembea kwa maombi, wakati ambao tulikuwa tumeandaa, Mungu ametupanda kama mbegu yake, na makusudi ya Mungu ni kwamba tukue, tuenee, tunyakue mataifa, tukue watu wa maana. Lakini naye adui, tulipozembea kwa kuomba, tulipozembea kwa kusoma neno, tulipozembea tukalala, naye adui naye akakuja kupanda mbegu yake, akapanda kwa mtu mwingine kando na wewe, ikawa weed. Sasa wewe unakuwa, hiyo weed pia inakuwa. Kuna watu ambao tumezaliwa.
Hapo hiyo ilitokea kwa nini? Ilitokea wakati wazazi wetu walizembea kuomba, hawakuomba, lakini wakule kwingine nao wanafanya kazi yao vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawakuomba, walilala, wazazi wetu walilala, na sisi kama mbegu vile tulikuja kapata kwamba kwa sababu walilala, basi naye adui naye akapanda mbegu ingine kwa mwingine. Kwa hivyo ili kukua, inafaa ujue kwamba kuna pia pando lingine, kuna magugu kando na mimi, kuna magugu kando na mimi, na nikifahamu ya kwamba kuna magugu kando na mimi, nitapigana ili ya kwamba hii magugu ikiwa kando na mimi. Kumbuka hii magugu na mbegu, kama ulivyo mkulima Bwana Alfred Anjere, utajua ya kwamba magugu inapambana sana ikuwe ishinde mbegu, ili ya kwamba inaposhinda mbegu inang'ang'ana, inanyang'anya mbegu rotuba, si ndio? Ile rotuba mzuri inanyang'anya maji, inanyang'anya ili ya kwamba, kwa hivyo lazima ujue kwamba kuna magugu kando yangu, na hii magugu iko pale kunitoa kwa vitu vyenye Mungu anataka nipokee. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka nipokee, na hii magugu nayo iko pale kuninyang'anya, kunitoa kwa hizo vitu, kuchukua rotuba yangu, iko pale kuniua. Unajua inachukua kitu chochote ambacho ni chako, inapambana kufanya nini? Kuua. Praise the Lord. Kuna magugu yaliyopandwa, na hii magugu, nataka nikuambie kitu kimoja. When the wheat sprouted and formed heads, then the weeds also appeared. When the wheat sprouted and formed head, the weeds also appeared. Hii ngano ilipofanya nini? Ilipotoka, imepigana imetoka. Nayo pia nani magugu inatoka. Sasa zina compete tu. Alafu the owner's servant came to him and said, "Sir, did you sow good seed in your field? Where then did the weed come from?" "An enemy did this," he replied. The servants asked him, "Do you want us to go and pull them up? Do you want us to go and pull them up?" Unataka twende tung'oe? Akamuuliza, unataka twende tung'oe hiyo mbegu? Then he answered, because while you are pulling the weeds, you may root up the wheat with them. Sasa akamkataza mkulima, akamwambia hapana. Akamwambia hapana, usiende kung'oa, kwa sababu unapong'oa msing'oe, kwa maana wakati mking'oa magugu mnaweza mkang'oa na ngano pamoja nayo. Sasa kitu cha kwanza, you must just be aware. Jua ya kwamba kuna nini? Kuna magugu kando yako. Kuna magugu kando yako. Na vile ulikuwa unapanda ukikua, pia hii magugu imeandaliwa inakuwa. Adui hakuachii nafasi yoyote. Unaposonga naye anasonga kwa kingine. Hii inakupatia nafasi ya kuja kanisani kuomba kabisa, kuja kupigana ili ya kwamba ukue, ili ya kwamba usonge hatua nyingine. So unapata ya kwamba hii magugu imeandaliwa ili ya kwamba these weeds are there to choke you, kukunyonga kama mbegu ya kwamba usitokelezee, usikue. Kama mkulima, unajua mkulima anapopanda, unapanda ya kwamba hii mbegu, kuna hiyo magugu iko pale kufanya nini? Kuchoke, to choke the plant. Inanyonga mmea ili ya kwamba usiinuke, usipanuke. Unanyang'anya hiyo magugu inanyang'anya mbegu au mmea ambao Mungu amepanda rotuba. Iko pale kuua hiyo mmea. Kwa hivyo tunapojua kwamba haya magugu yako pale kutuua, lazima tutainuka, tutaomba tukupigania maisha yetu ya kwamba tusiuawe, kwa sababu hapa ni competition. Kuna huo ufalme yamepandwa kule, Na sisi pia tumepandwa huko. Mungu anawekeza roho wake ndani mwetu mwenye atatuwezesha kukua, na shetani anapanda kwa mtu mwingine karibu na wewe roho ambayo ni yake ya kukuua. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba mwizi haji ila kufanya nini? Kuiba, kuua na kufanya nini? Kuharibu. Sasa hiyo ndio intention yake. Hii magugu imeinuliwa ili ya kwamba iharibu huo mmea, usitoe mazao, usitawale, usipenye, usikue kubwa. Hiyo ndio makusudi ya mwizi. Anapokuja anafanya nini? Anapanda hii magugu ili kwamba inyoke mmea ambao Mungu amepanda. Kwa hivyo pia hiyo imekuja kutoa mmea kwa nafasi yake. Kwa hivyo adui anainuliwa pia karibu na wewe kukutoa kwa nafasi yako. Ni kama magugu, ukijua kwamba kuna magugu kando yako na kazi yao ya hiyo magugu ni kukung'oa kwa nafasi yako, kukutoa kwa lengo, kwa maono ambayo umekusudiwa ukamilishe. Wewe ni mbegu ambayo inafaa ukue, utawale, unawiri, ya kwamba ukuwe supporter, watu utegemewe. Lakini naye mwizi amepanda magugu kando yako ili ya kwamba na hii magugu ifanye kwamba usikamilishe makusudi ambayo umefanyiwa, ikutoe kwa njia, kutoa kwa njia, ikutoe kwa malengo ambayo Mungu amekusudia, kwa maono. Hiyo ndio kazi ya magugu. Kwa hivyo tunapopigania kukua kwetu, lazima tujue kuna hiyo magugu, watu kando yetu pia wale wameandaliwa na adui, ni maajenti, roho wa adui wameingiza roho adui, shetani ameingiza roho wake pale, wanatumika ili kutuondoa, kutufanya tusikue. Kwa miji tunakotoka kuna watu wamekuwa assigned ili ya kwamba watuvute tusiende. Tunapotaka kuonekana, tunapotaka kuinuka, wanatuvuta, wanatumika kama ni magugu kwa ajili ya kutunyonga, kwa ajili ya kutuondoa kwa nafasi, kwa ajili ya kutuua, kwa ajili ya kutoa. They grab our opportunities. You see this seed, it's opportunity, it's time to nourish. It is having nutrients there, but unakuja unapata kwamba hii magugu inafanya inanyang'anya rutuba, nutrients, vitu nzuri, chakula. Praise the Lord. So we have people who have been put there to grab you the opportunities, To take what is yours, To take your space. They have been mandated, wameandaliwa, To make you emaciated. Kwamba au yani wanataka kukondesha. Praise the Lord. Ukiwa tu mkulima, angalia tu vile hiyo weed inafanya kwa mmea ambao umepanda pale. That's why utapata kwamba mkulima atapigana hiyo weed ili ya kwamba kuing'oa, ndio hiyo mbegu yake, mmea wake ifanye nini? Kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ili upate mazao. Kwa hivyo na hapa ni kupigana, na ili ya kwamba usaidike lazima uombe, u engage the gear of prayer. You engage the gear of prayer, seeking the face of God and calling upon him, ya kwamba Mungu akaweze kukusaidia. Praise the Lord. Now utapata ya kwamba huyu mfanyakazi akaenda kuuliza kwamba tumfanye nini, lakini akasema hapana. Akauliza tung'oe, wakasema hapana, msing'oe, kwa maana wakati mking'oa magugu mnaweza mkang'oa na nini na ngano pamoja. Ya unapata kwamba hao watu si watu wenye wako mbali, ni watu tu wenye karibu na wewe. Na Biblia ikasema kwamba adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake, mtu aliye karibu na yeye. Praise the Lord. Mtu aliye karibu na wewe ndio mtu ambaye na nataka nikwambie hivi, huyu anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni dada yako, anaweza kuwa ni mzazi wako. Na huyo mzazi wako ni shetani amepanda, ameweka tu pale mbegu. Praise the Lord.
Rafiki yako, shetani ameweka pale mbegu. Praise the Lord. Ili ya kwamba ameweka roho pale ndani, na hiyo roho ndio inainuka, inatumika kupinga wewe, ili ya kwamba usikue, ili ya kwamba usiflourish, ili ya kwamba usizalishe. Praise the Lord. Sasa hiyo roho tukija hapa tukiomba, hiyo roho ndio tunatandika. Alisema tung'oe. Sasa akisema using'oe, uking'oa utapata kwamba itafanya nini? Uking'oa magugu mnaweza mkang'oa na ngano. Sasa tuseme, niulize my brother Alfred, kama ni ndugu yako roho ya adui imewekwa pale ndani kupiga vita, utaomba, ukiomba pale sasa unataka kung'oa. Sasa ninang'oa kufe. Akikufa Alfred, wewe ndio utatafuta kwenda kutafuta jeneza. Alfred utatoa jeneza. Alfred, wewe ndio utafanya nini? Gharamia hii matanga, si ndio? Sasa utapata kwamba mpanzi akasema kwamba using'oe, uking'oa itafanya nini? Itatoka. Chenye unafanya nini? Tunashughulikia hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Chenye tunashughulikia ni roho. Anaweza kuwa ni mzazi wako, mama yako, sasa ndio hiyo magugu. Wewe chenye unafanya, kuna roho yenye imepandwa ndani mwake. Hiyo roho ndio unashughulikia. Tukija hapa tukiomba, tukiua, tunaua hiyo roho. Hiyo roho ambayo inaingia ndani mwako kumtumia. Kwa maana tumeambiwa kwamba Mungu ni roho na pia shetani ni roho. Shetani anaingia kwa mtu, anatumia mtu. Na lazima pia Mungu anatumia mtu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chenye tunafanya ni kuua hiyo roho. Hiyo roho ndio tunaua. Hatuui, ati useme tu kama mzazi wangu yeye kufa ama tunaua hiyo roho yenye kama ni roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya ushirikina ndani mwake ikufe. Kwa sababu tuking'oa itang'oa pamoja na mbegu. Meaning ya kwamba sisi pia tutaumia, utaumia. Utakuwa unang'oa lakini unapata upande mwingine wewe ndio unaumia kabisa. Praise the Lord. So tunapong'oa lazima tuwe werevu. Tunapong'oa hiyo magugu, tunapiga hiyo roho iliyo ndani mwao inayotuzuilia, hiyo roho ambayo inatafuta kutumaliza, inayotumika ndani mwao, ndio tunaua, tunaiangamiza na kuisambarisha katika jina la Yesu Kristo. Na lazima kama mkulima kuna steps zenye anafanya. Ya kwanza anaondoa hiyo weed, removal of the weed. Anai pull out the weed by its root. Ndiposa neno la Bwana likasema katika Matthew 15:13. Ni kazi ya Mungu kufanya hiyo. Kazi ya Mungu kufanya hiyo. Matthew 15:13. Ya kwamba kila pando lolote ambalo Mungu hajapanda ataling'oa na mizizi yake. Sasa hiyo ni kazi ya Mungu. Nafasi yako ni wewe kuja kuomba na kuamrisha, naye Mungu anaenda kung'oa hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya Mungu. Akawajibu, kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Kila pando lolote Baba yangu wa mbinguni hakulipanda, iwe ni magugu ambayo imepandwa kando yangu ili kung'ang'ania chenye ni changu, ili kuchukua nafasi yangu, ili kuniondoa kwa opportunity yangu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba yangu wa mbinguni atang'oa hiyo magugu, yatang'olewa, yatang'olewa. Watu wote walio kando na mimi, walio karibu na mimi, na wanatumika na adui na roho ya adui kunipinga, kunizuilia, kunifanya nisikue, nisiende mbali, kwa jina la Yesu Mungu atawang'oa, atang'oa hilo pando. Kila roho anayoperate ndani mwao ataangamizwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu beba mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapoomba sasa, kwa jina la Yesu, kila pando lolote, kila pando lolote ambalo ni magugu kando yangu inayotumika kuniangamiza, kunizuilia, leo kwa jina la Yesu ninakuamrisha, ng'olewa, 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 ng'olewa Uovu, kila roho yoyote ya giza ambayo imeingia walio karibu na mimi, ndugu zangu, dada zangu, wazazi wangu, marafiki zangu, wale naokaa nao, inayotumika kuninyonga, kunirudisha nyuma, leo naiamrisha kwa jina la Yesu, kufa, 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 kufa. Ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu kila roho yoyote iliyopandwa ndani ya mtu yeyote aliye karibu na mimi kunifinyilia, kunitoa kwa nafasi, kwa jina la Yesu ninang'oa, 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 naiamrisha waka moto, kufa mtu omba kwa jina la Yesu. My Father, my God, in the name of Jesus, as I pray now, my Father, every weed alongside me, every weed near me that has been planted to commit with me, to pull me down, to choke me, to kill me, today I pray in the name of Jesus, let that weed be uprooted. My Father, my God, you have said in your word, you will uproot that weed by its roots. Today, any weed, any weed, any weed struggling to kill me, to destroy me, to eliminate me, today in the name of Jesus, I command you, die, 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 kufa, kufa, kufa. Kila pando lolote lililopandwa na adui kwa ajili ya kunizuilia, kwa ajili ya kunipinga, visikue, visiende mbali, leo nakuamrisha kwa jina la Yesu, haribika, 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 kufa, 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 ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa. Kila yeyote aliye rafiki yangu anayetumika kwa ajili ya kunirudisha chini, kwa ajili ya kutoka katika nafasi yangu, kwa ajili ya kuchukua opportunities zangu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu ninakuamrisha ng'oka sasa, ng'oka sasa. Hiyo roho naipiga kwa moto, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto. Kila maroho zilizo kwa marafiki zangu, maroho zilizo kwa mandugu zangu, maroho zilizo kwa wazazi wangu, maroho zilizo kwa watu wa nyumba baba yangu ambazo zinainuka kuinuka kunipinga, kunizuilia, leo hizo maroho naziamrisha kwa moto wa Bwana, teketea, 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 chomeka, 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 chomeka. Leo nazing'oa, leo nazing'oa, leo nazing'oa maroho chafu, maroho chafu ambazo zinainuka kunipinga, maroho chafu ambazo zinainuka kunizuilia, maroho chafu ambazo zinainuka kutaka kuniangamiza, leo naziamrisha kwa moto wa Bwana, teketea, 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 chomeka, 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 chomeka. Kila roho ya wachawi, kila roho ya waganga iliyopandwa kama magugu, iliyopandwa kama magugu kuninyonga, kuniondoa, kuniondoa kwa nafasi yangu, kuondoa opportunity zangu, leo hiyo roho naiamrisha kwa moto wa Bwana, chomeka, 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 teketea, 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 teketea. Kila roho, kila roho yoyote ambayo imeingizwa, roho ya wivu, roho ya wivu, roho ya kishetani, roho ya kishetani iliyo na makusudi ya kuua, kuangamiza na kuharibu, leo naiamrisha hiyo roho, hiyo roho kwa marafiki, kwa marafiki, kwa watu wa familia, kwa nyumba baba yangu, kwa nyumba mama yangu, kwa mji wa kwetu, leo naamrisha hiyo roho kwa moto wa Bwana, nyauka, teketea, teketea, kufa, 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 kufa. Leo naamrisha hiyo roho unang'olewa na Baba yangu wa mbinguni, naamrisha hiyo roho ng'olewa, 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 ng'olewa. Hautaniandama, hautanizuilia, hautanipinga. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninakuwa, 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 ninakuwa. Natangaza sizuiliwi, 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 sizuiliwi. Kila roho ambayo inang'ang'ania nafasi yangu, roho yoyote ambayo imeinuliwa kung'ang'ania nafasi yangu, kuchukua nafasi yangu, leo nakataa, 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 leo nakataa. Nafasi yangu ni nafasi yangu, ninakuwa kama mmea uliopandwa na Mwenyezi Mungu, na kwamba ukakue, ukakue mkubwa. Ninakuwa, ninakuwa, naenda mbali, naenda mbali, na miliki, na tawala, na tiisha, naongezeka kwa jina la Yesu, naongezeka kwa jina la Yesu, naongezeka kwa jina la Yesu. Maroho zozote ambazo zimeinuliwa, waka moto, teketea, Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ we pray. This is very important, brethren. Ni kitu cha maana sana tutambue, ili kupigana tusipigane tu hivi. Mara si kadha mahali pa kazi, haswa kwa mahali penye bibi yangu anafanya kazi, amekuwa na vita sana, na vita imekuwa tu watu wa karibu, mtu mnacheka naye hapo hivyo, lakini kuna roho ya competition, ni gugu lilo kando yako. There is competition. Aliwaambia hapa kwanza, they were wondering huyu aliandikwaje? Yeye si mkaaji wa Khwisero, yeye ni mtu wa Bungoma, Webuye kule, mbona alipata kazi hapa? Na huyu mtu ametoka hapa, ameenda hata kwa mheshimiwa, mheshimiwa amefanya nini? Hajampatia nafasi ya kuandikwa kama permanent. Lakini sasa alikuwa anashangaa, mbona huyu ameandikwa permanent na wao wako tu kwa intern. Sasa akashangaa, na huyu si mkazi wa hapa, hajui yeye kama mbegu kuna vita vyenye amepigana kupata hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita vyenye amepigana, kuna vita ukaa pale utaki kupigana, hautapenya, magugu itakufinyilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magugu kando yako inakufinyilia. Kuna wale watu utawapatia nafasi, lakini kutowapatia nafasi lazima upigane. Piga, kwa sababu pia wao wanapigana, wanapigana ili ya kwamba wapokee nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata kwamba ile kwamba hiyo nafasi huyu alikuwa anampiga vita, mara si kadha ameenda kwa wachawi, kwa waganga, ameenda kwa waganga, amejaribu kufanya kutumia mbinu zote, lakini chenye kilifanya hii mbegu isiangamizwe, alienda njia rahisi ya kwamba hata kumtoa akufe. Ukiona tu akiwa hapa, kuna vita vyenye alikuwa anapitia, anakuja ananiambia, sasa kitu cha maana hapa ni kuomba. Vita kali. Naambia hapa ni kuomba. Huyu akienda kwa waganga, sisi tunaenda Sunday wapi? Kanisani. Tunaenda kwa mganga wetu. Akienda kule na sisi tunaenda, alafu waganga wakutane. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ilikuwa kwamba my wife akufe, yeye achukue nafasi. Kwa hivyo weed ita struggle ufanye nini? Uondoke, dominate. Sawa sawa. But the weed was not to dominate. Sisi ndio tuliambiwa kufanya nini? To dominate. Praise the Lord. Sisi ndio tumeambiwa kudominate. In Genesis 1:28. Sisi tufanye nini? Dominate. Not the weed, but we, the seed that have been planted by our God. Praise the Lord. Sasa naye anataka kufanya nini? Kudominate. Anataka huyo akufe. They use any means ku eliminate, because huyu kulikuwa hii mambo inakuja. I think Mr. Ikadwa is aware, my brother Ikadwa, ya kwamba huyo ako chance, high chances yeye uongozi ukuja huku anapokea. Sasa naona mbona huyu anaweza pokea uongozi, anampiga. Sasa hii weed, hii magugu inaona huyu, sasa inataka kung'ang'ania position yako, opportunity yako. Kwa hivyo usipogundua hiyo na usimame upigane, opportunity yako itaenda. Wanafunzi kuna in class, kuna wale wametumwa na mission, wanakuja na madawa kufanya chochote, kuchukua what is yours. Wewe usipo stand alert na uombe na urise against it, watachukua what is yours. Kuna wanafunzi wanakuja waovu, na usipowatambua, usipoomba, lazima uombe, ukuwe equipped, ukuwe na moto ya kwamba wakijaribu chochote kina backfire. Bwana Yesu asifiwe. Wanapojaribu, nashukuru Mungu. Juzi kumekuwa na mmoja akatoa ushuhuda, tumemwombea akapata akarejeshwa.
Nitoa ushuhuda ya kwamba mara nyingi sisi tuko kwa CU, tunajaribu, sisi ni mbegu ya Mungu, tunafanya malengo ya Mungu. Tuko kwa CU, tunaomba, tuna worship, lakini naye ametumwa ni agent, amekuja, kuna vitu zenye anafanya. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu aliconfess ya kwamba anapoanza kufanya vitu na sisi tunapoanza kuomba. Nataka niwaambie hii maombi mnaona tukiomba hii, you may not know that it's working. Sisi tunajua it's working. It happens. When we send fire, it's going. Alikiri akasema kwamba huyo Mr. Juma, wakati anapoanza tu kuomba hiyo maombi yake, anaanza kunichoma, sitakangi, na anafanyanga vitu. Sasa hiyo maombi yenye unaona tunaomba tunaongozwa hii si mchezo, ni ukweli. The people in the kingdom of darkness have confessed what they see. Praise the Lord. Hatuwezi ona kwa sababu hatuwezi jua ni ukweli kwa sababu hatujaona, hatujapata mmoja hapa. Lakini vile uta encounter hawa jamaa wa kingdom of darkness wenye wanafanya, tuko hapa tunaomba, tuna nini, hao wako wanafanya vitu huko. Waka praise and worship team wanaimba na kuna vitu wanafanya kwa nasa. So unless ujue ya kwamba wewe ni mbegu na uinuke ya kwamba hii maombi tukiomba, wakiomba omba kama mwendo wazimu. Haribika, kwa sababu hiyo sasa ndio kupigana. Tunapoomba tukiendelea, hiyo ndio kupigana. Hakuna kupigana kwingine, maana vita vyetu si za nyama na mwili, si za kwenda na magonjwa, si za kwenda kwa gym, hapana. Vita vyetu ni hapa, By fire by thunder, tunaomba, tunaangusha, tunaporomosha, kwa sababu hiyo ndio mandate tulipewa katika Jeremiah 1, ukienda hapo 10, kuangusha, kung'oa, kuharibu. Praise the Lord.
Amen.
So lazima ujue nafasi yako hiyo ni umewekwa kwa hiyo nafasi. Inafaa you remove, you uproot. Inafaa u identify the invader. Lazima u identify nani huyo aliingia, huyo mwizi ni nani. Lazima u identify huyo mwizi ni nani. Praise the Lord.
Amen.
So kuna watu waliokaa na wewe, wakiona unanawiri, wakiona Amos siku hizi umepewa kujenga mansion, they not even be happy because they now sasa unless you fight, lazima upigane, uombe kabisa, hao watu uwe hiyo maroho zikauke. Wakijaribu wanashindwa, utaendelea. Lakini usipojaribu, when they do that, wanaendelea wanaingiza hiyo maspirit kwa, unapata imeingiza hiyo maspirit kwa mdosi, mdosi anakasirika tu na wewe. So lazima tu deal na hiyo maroho kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sharti tushughulike na hiyo maroho, lazima tung'ang'ane nayo. Inanikumbusha juzi tumekuwa hii wiki tumemaliza, tulikuwa tumepeleka watoto mchezo, watoto wamecheza tu mchezo vizuri yao wa mpira, wasichana wetu wamecheza mpira vizuri, tumeenda wameng'ang'ana, wamefika kwa kaunti, tunaenda kaunti wanakutana na the champion mwenye alichukua, wanakutana naye, ilikuwa inaitwa Madira, wanakutana na Madira. Hiyo siku ya kwanza tumetoka shuleni, tumekuwa loaded, tumeomba, tukaangusha, kusema hatutazuiliwa, tunaenda kuwin, na tukawin. Hiyo siku tukaenda tukawin against Madira. Na sasa hiyo ndio ilikuwa threat kwa the whole teams zenye zinacheza kwa county. Tumeshinda the threat, tukashinda zingine. Lakini nataka niwaambie, ilifika mahali kuna tu katimu kingine kamoja ovyo hata yenye hujui inaweza shinda. Imagine hiyo ndio ilitumika tu, ilitumiwa, hiyo ndio ilitumiwa kututoa kwa nafasi. Kuna weed iko kando na imewekwa. Na imagine ilitumika kututoa kwa nafasi. What happened? Hiyo si mchezo hata yenye ilichezewa kwa uwanja, ilichezewa kwa table pale kwa meza. Cha kwanza, wakati wenye tunacheza na timu nyingine tumefunga mabao 7 mnunge kwanza, tunataka tuongeze zingine zifike 10. Refa akatunyang'anya dakika zetu 5, walicheza kwa table. Sasa hizo dakika 5 ndio zilikuwa za kufunga mabao mengine, kwa sababu tulikuwa tunaelekea kufunga Bunyore Girls mabao karibu 10, tulikuwa tumefunga 7. Sasa ilikuwa tukifunga 10 ushindi ingetokea kwa goal difference. Lakini hawa jamaa wakacheza kwa table pale marefu, nyang'anya dakika 5. Haya. Alafu kuendelea kapata kwamba wakachezesha timu ambayo iko na mamluki. Timu yenye iko na mamluki, wakatumia hiyo timu iko na mamluki.
Ili ya kwamba kuja kutufunga. Mtu alifaa alimaliza masomo kitambo, lakini ako pale. Wamechukua watoto wa college wameingiza pale, wamewaficha. Sasa kutoa. Na sasa hiyo timu yenye tulishinda hiyo yenye ni champions ndio inawaka. Sasa ndio nilikwambia kwamba kuna mbegu karibu na wewe wanaweka nini? Wanaweka maroho, wanakupuliza hiyo maroho. Na hiyo maroho ikuje ifanye nini? Ishughulike na wewe kwa sababu wewe umewashinda. Ndiposa ya kwamba kama ulipigana, umepigana vita, umeshinda mtu fulani, eh? Kuna kitu fulani umepiga, si vita havijaisha. Usiende ukawa ukasema kwamba sasa amesurrender. No. Kuna mwingine kule hata bila nini surrender, si kunyamaza kupigana vita, sisi tunapigana. Sasa kitu kilitendeka, tulijua kwamba hii tumepenya, hii tumepenya kwa sababu tumeshinda ile Madira wanajiita assassins, tumewashinda. Kama wale wana assassinate tumewashinda. Sasa kuna ingine. Sasa watoto wakacheza, lakini sasa walitupigia mchezo kwa sasa wanakupigia calculations. Wanakupigia calculations. Na hiyo calculation ili kuishinda lazima upigane vita. Lazima tupigane vita ndio utashinda. Lazima upigane vita ndio utashinda. Kwa sababu wana adui anapanga, anapanga, ana plot, anapanga na wengine. Sasa tunaona walipanga sasa, hao vile wametushinda, unajua tusipo nini because wanajua Ibubi Girls sisi tunawashindanga. Sasa walijua kwamba hawataki kukutana na Ibubi Girls, Ibubi Girls ndio wagongo. Sasa nasema sisi tushindwe tutoke ndio. Sasa wanataka wewe ushindwe utoke kwa hiyo nafasi ndio hao wakuja wachukue. Tulipigana vita hiyo siku tukatoka, hatukukaa tu, tulitoka tukaenda, tukachukua principal, tukachukua, tukatoka tukaenda kule, tuka file case. Hatukukaa, tulifile case. Kufile case mambo ikaendelea, tukaenda kule kwa juu tukatoa evidence. Kule still wakaingia mlango nyuma, kule wakajua vile walicheza. Waka judge against, wakasema hii kwa sababu huyu alileta hii document na hii document ndio yenye iko hapa, basi wamefanya hatukukwama, tukataka kupeleka hiyo kesi kwamba the higher ni itoe judgment. What happened? Tunafanya hivyo, wakakataa kutupatia the judgment sheet yenye walikuwa wametoa hiyo uamuzi. Hivyo hivyo tulienda mpaka Huduma Center, tukaenda kuconfirm hiyo, tukapata hizo vitu documents wameforge za wengine. Lakini sasa because huku hao walijua kupiga, walipigana zaidi, walipigana wakitumia pesa, na sisi tunafuata nini? Integrity, hatukutumia na hii Kenya mnaelewa, eh? Walitumia hii pesa. Sasa ilibidi tukawacha. So upate kwamba tunapigwa vita. Wale wenye karibu nasi, magugu, kuna magugu yenye imeandaliwa. Magugu hiyo pia inapigana, inataka kutoka nafasi. Kuna nafasi yako yenye Mungu amekukusudia, lakini magugu inapambana kutoa kwa hiyo nafasi. Ili usalie kwa hiyo nafasi, ni sharti upigane na upigane zaidi kwa maombi. Kumbuka mara ya kwanza tukienda kucheza na Madhira, tuliomba, watoto wakaniita kwa gari, tukasimama pale tukaomba, tukasema tunapoenda tunarudi na ushindi. Na tukaenda tukashinda, Wakamba tukaenda tukashangilia. Kurudi jioni tukaomba pamoja, tukashukuru Mungu, tukasema tena kesho tunaenda. Lakini sasa wale wa jamaa nao usiku, adui unapomshinda mara ya kwanza hakai chini, anaenda kupigia calculation. Anaenda kupigia calculation. Now it came to my knowledge ya kwamba the day two watoto hawakuniita tukuje tuombe tena ndio tutoke. Lakini tunafuata tu, si ndio? Sasa tulisahau chenye tulifaa tufanye kwanza, si ndio? Amen. Kwa hivyo day two ikawa kwamba tukapoteza ile nafasi. Wale jamaa walienda wakajipanga usiku, vile tulikuwa tumelala.
Nao wakafanya nini? Adui akakuja naye akapanda, wakaongea kule. Na cha kushangaza, kuna mmoja mwenye alikuwa kwa hiyo inaitwa jury, ya kwamba wale wenye wanaamua, ni mtu mwenye ameokoka. Ni mtu mwenye mpaka principal alikuwa anasema, ninashangaa mbona watu ambao wako kwa ufalme wa Mungu, watu ambao wameokoka ndio wanatumika kunipea machungu, kuniumiza. This is the person I expected yeye a stand on integrity, na anapata hiyo ndio amekuwa corrupted. Hata tumetaka kuenda kureappeal, amekataa kutupatia. So watu wenye wako karibu nao, hao ndio magugu yanatumika ili ya kwamba kukuondoa kwa nafasi, kuondoa kwa kuongezeka, kuendelea. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho kimeumbika ndani mwangu, ikatendeka mpaka nikasema sasa, we kama mbegu, vita vyenye inafaa upigane ni vita vikali sana, inafaa upigane kabisa. Wewe mbegu iliyopandwa na Mungu, jua kwamba adui naye amepanda magugu pale pia. Kuna magugu kando yako, na hii magugu inataka ikuondoe kwa nafasi hiyo ili ichukue hiyo nafasi. Hiyo ni lazima wewe ugundue, mimi kama mbegu ambaye inafaa nikue, lazima nipiganie kukua kwangu, lazima nipiganie kunawiri kwangu, lazima nipiganie kufaulu kwangu. Lazima ung'ang'ane. Usipong'ang'ana unaondolewa kwa nafasi. Unaona, sisi tulilala kidogo kwa paredi tukapata, na tulikuwa tunajua kwamba goal difference itatupatia ushindi, lakini walituchezea pale kwa meza na ikakuwa hivyo. Kwa hivyo ujue kwamba magugu iko kando, adui amepanda mbegu yako hiyo magugu, na hiyo magugu vile inakuwa iko pale kuchoko, kuondoa, kukill, kuterminate, kuchukua nafasi yako. Sasa nafasi yetu ikachukuliwa hivyo tu, tukarudi, watoto wamelia, wamelia. Unajua sisi tunaweza elewa tu, lakini wanafunzi walilia. Sasa ikabidi tukawaleta, tukahubiria, tukaongelesha, wakalia, tukaruhusu wakalia, lakini nafasi ikawa imeenda hivyo. Sasa ukitaka kujua sasa ni huyo alikuwa magugu. Baada ya hiyo magugu nao wakacheza tu, wakati ngali kuna kesi, lakini wanacheza na wanapigwa, wanaondolewa. Sasa walitumika tu. Sasa kuna watu wako karibu na sisi wanatumika tu kutuondoa kwa nafasi, wanatumika tu kuturudisha nyuma, wanatumika tu. Sasa hao watu ndio tunapokuja kuomba tunashughulika na hizo maroho ziko ndani yao zikufe, ziwaache, ya kwamba hata tukikaa karibu nao hawatatumika. Wakitaka kujua kutumika wanaonekana, zinakuwa exposed. So tukijua hivyo tutapigana hizi vita na tutamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amepandwa kwa ajili ya kuniua, kwa ajili ya kunimaliza, kwa ajili ya kuchukua nafasi yangu, kwa ajili ya kuzuia nisiachieve my goals, ashike moto na akufe, aondoke kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Nitapeana example ya story ya Joseph na nikahubiria hata wanafunzi hiyo nilipopewa wakati niwaambie, nikawaelezea kuhusu hiyo story ya Joseph. Iko kwenye Genesis 37 ukienda 12 to 36, ambapo brother zake, sasa the brothers, they are the one who are used kufanya nini? Kuuza Yusufu. Wakipata ya kwamba Yusuf is a dreamer, Joseph is a dreamer. Now Joseph is a dreamer. Wameona ako na maono sana. Wamewambia kwamba ameona, wamefafanua wakajua kwamba ni kama tutaanza kuinamia sisi wazazi na hata ndugu zetu tutainamia huyu jamaa mdogo, Aka la last born aka tena tuinamie. Akalikuwa tu mbegu ndogo, hii mbegu ndogo, hii mbegu ndogo tuinamie, Kana maono, ni dreamer, Hii maono yake lazima tufyeke, tuondoe. Kwa hivyo hawakuwa watu wa familia nyingine, hawakuwa watu wa mji mwingine, walikuwa tu watu wa nani? Wa Yusufu. Ndugu zake. Ndugu zake ndio wakachukua hii nafasi, wakataka kumuua. Cha kwanza walitaka kumuua. Hiyo sasa ndio magugu. Si wao tu sasa, ni Roho za giza ziliingia pale, maroho ya shetani, kwa sababu wanajua kwamba chenye huyu mtu anaenda kuwa mkuu, anaenda kuokoa ukoo wake. Kwa hivyo wanainuka, hiyo maroho, adui anapanda mbegu kwa hiyo kwao ndugu zake, nao wakainuka kinyume na ndugu yao huyu Yusufu, wakapanga. Kwa hivyo watu walio karibu, hiyo magugu inapanga, they plot, they plot. Watu wanapanga jinsi ya kuondoa, jinsi ya kuua. So cha kwanza huwa wanapanga. So walipanga, huyu jamaa tufanye nini? Tuue. So watu walio karibu nawe wanapopanda hiyo mbegu inapandwa ndani mwako, wanakuja wanapanga jinsi ya kuondoa, jinsi ya kuua. Cha pili, wanakuuza, wanakupeleka kwa waganga, wanakupeleka kwa wachawi. Cha tatu, wanafanya nini? Wanadanganya, wanakudanganyishia. Ukishauawa, umepeleka ule umeuawa, unaanza unajidanganyisha, unadanganya, oh, kama ndugu za Yusufu wakachukua nguo zake wakaweka kwa damu, wakarudisha, wakasema, wakaambia mzee, mzee, unaona huyu jamaa alifanya nini? Aliraruliwa. Sasa wanadanganya, they are so deceptive. Wanapokuja wanajidanganya, wanapokuja karibu na wewe wanajidanganya, wanakuja kucheck kama are you still surviving, are you still moving? Wanajidanganya, wanaangalia, kumbe walishatumika. So kwa cha kwanza wanapanga, cha pili wanakuuza, cha tatu wanakuja kujidanganyisha kwamba wako pamoja na wewe, hakuna kitu kibaya. Kwa hivyo lazima tukue aware when we are fighting for us to gain victory, for us to succeed, just like, and we need to know that we don't need to be discouraged. You see, Joseph in all this alijua the dream yake. He remained on his course and he remained even after being sold. Baada ya kuuzwa, Yusufu hakugeuka kuwa mtu mwingine. Yeye alifanya nini? Aliendelea kuwa na yeye mcha Mungu, hiyo integrity yake, na baadaye, maana mbegu ya Mungu na Mungu akishaamua akisema ndio na unapigana. Yusufu aliyesalia kwa njia za Mungu, hakuondoka kwa njia za Mungu, alizidi kumtumikia Mungu, akazidi kumwabudu Mungu, na baadaye nini kilitendeka? Napata kwamba Mungu nafasi yake haikuchukuliwa, ilisalia. Hao walidhani tumeshamuondoa, hata tuongoza tena, hata tutawala tena, lakini kwa sababu Yusufu alibakia kwa zile itikadi za Mungu, kuabudu Mungu, kutukuza Mungu, kusimama kwa ukweli, kufuata mausia ya Mungu, kuomba, baadaye alirudi, nafasi yake haikuchukuliwa, alisalia kwa nafasi yake kama mbegu ambayo imepandwa na Mungu, hakuondolewa mahali pake, alisalia mahali pake. Kwa hivyo inatupasa sisi kama wana wa Mungu lazima tukatae kwa jina la Yesu, tukatae ya kwamba tutaondolewa, tusimame kwa msimamo. Kama ni Mungu ni Mungu, hakuna kupiga huku na huku, hapana. Hata ikuje nini, kuna wakati watakuja, utajaribiwa, lakini ukijua wewe ni mbegu, jua jambo moja, neno la Bwana limesema kwamba jua halitatuumiza mchana wala mwezi usiku. Unajua tu, ukishajua hiyo ya kwamba unajua mimi sitaumizwa, sitaangamizwa, nitapitia haya maneno, lakini hakuna vile itamalizika. Praise the Lord. Kwa hivyo lazima kama mbegu tupigane. Kuna wale wanaopanga mabaya, wale mtapanga kuniuza. Nataka tuombe ile ombi ya kwamba kila yote karibu na mimi anayepanga kunipangia mabaya, anayenipangia kuniangamiza, anayenipangia failure, anayenipangia chochote kiovu, kwa jina la Yesu Kristo, malizika, teketea. Yeyote anayepanga kuniuza, yeyote aliyeniuza na anayepanga kuniuza, kwa jina la Yesu, hapo mahali niliuzwa pawake moto wateketee. Yeyote aliyeninunua kunimaliza, kuniangamiza, kunizuilia, kwa jina la Yesu Kristo amalizike. Na yeyote anayejidanganya kuwa rafiki, Kuwa mzuri kwangu, ilhali ametenda mambo ya kunimaliza, anapanga kunimaliza. Kwa jina la Yesu Kristo, kabla animalize atajulikana kwa jina la Yesu. Maombi matatu kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu. Kila yeyote aliyepanga ambaye amenipangia kwa jina la Yesu Kristo, mtu enda mbele za Mungu. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakuabudu Mfalme wa Falme, kwa maana wewe umetupanda kama mbegu na umesema kwa neno lako katika Jeremiah 29:11 ya kwamba kuna mipango mizuri kwa ajili yetu. Hakika Bwana, kuna adui naye amepanda mbegu mbaya kwa watu walio karibu nasi, ili ya kwamba kupanga mipango kinyume chetu. Tunaomba Baba asubuhi ya leo, kila yeyote aliyepanga mipango yote, wowote wanaokutana usiku wa manane, popote wanapokusanyika, kila makusanyiko ya ovu yanayokutana kupanga kinyume changu, kupanga kuniondoa, kupanga kuniangamiza, kila yeyote anayepanga kunimaliza, kila yeyote anayepanga kuniondoa kwa nafasi yangu, kila yeyote anayepanga kuniuza, leo kwa jina la Yesu, popote ulipo, waka moto teketea, waka moto teketea, na kusambaratisha na wasambaratisha wote ambao wamekuja pamoja wakapanga kuniondoa kwa nafasi yangu, wakapanga kunimaliza, wakapanga kunirudisha chini, wakapanga kunizuilia. Leo kwa jina la Yesu, popote walipo, waka moto, waka moto, waka moto, teketea, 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 waka moto, teketea, na wasambaratisha, na wasambaratisha popote walipo, popote walipo wanaopanga kwa hiyo makundi yao, makundi yote ya wachawi, ya waganga, makundi yote ya marafiki wabaya ambaye anapanga kinyume changu kuniuza, leo nakataa, leo nakataa, hamtaniuza, hamtaniuza kwa majumba ya kiuchawi, hamtaniuza baharini, hamtaniuza kwa waganga. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa kila mipango yoyote ya kuniuza ili ya kwamba niangamizwe, ili ya kwamba niangamizwe. Leo hiyo mipango na haribu, na haribu, na haribu, na haribu. Yeyote anayepanga kuniuza leo kwa jina la Yesu, sambaratika, tawanyika, sambaratika. Yeyote anayepanga kuniuza kwa madhabahu ya giza, kwa madhabahu ya kiuchawi, kwa madhabahu ya baharini, yeyote anayepanga kuniuza leo nakataa, leo nakataa. Sio mimi, maana mimi ni mbegu ya Mungu, mimi ni pando ambayo nimepandwa na Mungu. Nakataa, hamtaniuza baharini, hamtaniuza kwa majumba ya kiuchawi. Natangaza moto wa Bwana hapo popote mmeniuza, natangaza moto pateketee, natangaza moto walioninunua wachawi, waganga wameinua madhabahu yao, natangaza hiyo madhabahu iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, ichomeke, chomeka, chomeka kwa moto wa Bwana. Natawanya, natawanya wote waovu, waganga, wachawi ambao wameinuka kunizuilia. Natangaza malizika, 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 malizika kwa jina la Yesu. Ninawatawanya popote walipo, kwenye mabahari, kwenye bahari, kwenye milima, kwenye mapango, kwenye mito, popote nimeuzwa, natuma moto wa Bwana, moto wa Bwana, natuma moto wa Bwana kutoka madhabahu haya, moto wa Mungu wa mbinguni, teketeza mahali popote wameuza picha yangu, wamechukua picha yangu wakaweka kwa madhabahu ya giza kuniuza, kunimaliza, kunizoelea. Leo natangaza hapo mahali pawake moto, hiyo miungu yoyote wameinua kwayo ikanunua maisha yangu, leo natangaza iwake moto, iwake moto, iteketee. Nakataa, sio damu yangu, sio kichwa changu, nakataa, nakataa. Mahali popote nimeuzwa niuawe, leo nakataa, nakataa, sio damu yangu, sio nyama yangu, sio kichwa yangu, nakataa, nakataa. Yoyote umeniuza niuawe, anywe damu yangu, leo nakataa, leo nakataa, sio damu yangu, sio kichwa changu, sio nyama yangu, nakataa, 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 hamtaniuza, hamtaniuza, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila yeyote, marafiki wote ambao ni wa uovu, wanaojidanganya kwamba ni marafiki, kisha wanafanya maovu kinyume changu, leo natangaza mnafunuliwa, na wafunua, na wafunua, na wafunua. Be disposed, be disposed, be disposed in the name of Jesus. Natangaza marafiki wabaya, marafiki wabaya, Wanaotumiwa kama magugu kuniondoa kwa nafasi yangu, leo nawaamrisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nawafunua, nawafunua, mnatambulika, mnatambulika. Kila rafiki yote aliyejificha na atatumika kwa ajili ya kunizuilia nisikue, kwa ajili ya kunipinga nisiende mbali, leo kwa jina la Yesu nawafunua, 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 nawafunua kwa jina la Yesu. Mnaonekana, mnaonekana kwa jina la Yesu, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Natangaza popote walipo wawake moto, kila maroho ambayo imeingia ndani mwao naiamrisha iwake moto ikufe, iwake moto ikufe, iwake moto ikufe. Maroho yote inayoingia kwa watu walio karibu na mimi, maroho ya shetani, mbegu ya shetani inayopandwa kwa watu walio karibu na mimi kwa ajili ya kunizuia, kunipinga, na iamrisha hiyo maroho iwake moto, imalizike, isambaratike, itawanyike kwa jina la Yesu, itawanyike kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, be scattered, be destroyed in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, the mighty name of Jesus, be destroyed, be destroyed, be destroyed in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Tunapomalizia kwa jina la Yesu Kristo, lazima kupigana utaelewa nafasi ili ya kwamba unajua kuna shetani akapanda, na Mungu akapanda, shetani akapanda, mwizi akapanda. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo nafasi lazima itakubidi uelewe nafasi ya aliyekupanda, nafasi ya mtumishi wa Mungu kwa maisha yako. Praise the Lord. Ili kupigana hizi vita ushinde, lazima uelewe nafasi ya mtumishi wa Mungu kwa maisha yako. Kwa hizi vita anachukua nafasi gani? Ndio na huwa tunaona, unajua saa zingine hata kama hutaki kuomba, hata kama lakini mtumishi wa Mungu amesema sema hivi, yeye anajua chenye anakuambia wewe sema. Praise the Lord. Sasa utakuwa umetambua nafasi ya mtumishi wa Mungu kwa maisha yako, ili ya kwamba hizi vita ushinde kama mbegu utawala. Lazima ujue mpanzi nafasi yake kwa maisha yangu. Yeye mimi ni mbegu, mimi nakuwa pale hivi. Yes, nang'ang'ana. Lakini nafasi ya aliyenipanda yeye ndio kuja kung'oa hii magugu, yeye ndio kuja kunipalilia, kuniwekea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nijue nafasi ya mtumishi wa Mungu kwa maisha yangu. Mtumishi wa Mungu nafasi yake nini? Utasoma tu kwa Genesis 49:27 unapata kwamba kuna huyu mjamaa anaitwa Ruben, si ndio? Ruben alilaaniwa, si ndio? Alilaaniwa na baba yake. Lakini naye Ruben unajua alikuwa amepandwa kama mbegu, mtu mzaliwa kwanza, ya kwamba you are mighty. Hebu weka hapo tuone mighty. Dakika tu moja, naweza kaa chini dakika moja tunamaliza na hii kipengele na inakuwa vizuri. Kwa kuna lazima uelewe nafasi ya mtumishi wa Mungu kama mbegu, kupigana ili kushinda na kukua. Lazima uelewe nafasi ya mtumishi wa Mungu kwa maisha yako, lazima uelewe. So utapata kwamba kuna Ruben alilaaniwa, yeye kama mbegu alikuwa amepanda kama mbegu ya kufanya nini? Mighty. Hujafika hapa Genesis 49 verse 27. Genesis 49:27. Haraka haraka kwa sababu ya wakati. Benyamini, tuanze hapo nyuma kidogo. Okay, tuendelee kidogo. Benyamini ni mbwa mwitu, mlafi mwenye njaa kuu, asubuhi hurarua mawindo yake, jioni basi And 4, Verse 3 and 4. Thank you, thank you. Verse 3 and 4. Haya yote ndiyo makabila 12 ya Israeli. Haya, twende hapo. Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza. Nafasi yake ni mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Mungu amempata kama nini? Mzaliwa wa kwanza, si ndio? Ehe, nguvu zangu. Yeye ni nguvu, anawakilisha baba yake, anawakilisha tunda la kwanza la nguvu zangu. Umepita kwa heshima. Yaani amezaliwa, ameinuliwa kama mbegu ya kuheshimika. Pando la kuheshimika. Umepita kwa uwezo, yaani mighty power, umepita kwa uwezo. Hiyo ndio makusudi ya Mungu, hiyo ndio nafasi yake. Amen. Lakini songa mbele uone. Usiyezuiwa kama maji, basi hutakuwa mkuu tena. Sasa laana, anaanza kulaaniwa tena, hautakuwa mkuu tena. Sasa adui sasa anaingiza mbegu nyingine, anapanda, si ndio? Anapanda mbegu kwa baba yake, anaanza kufanya nini? Kuua, anataka kuua, na anaanza kumlaani na anaanza kutoa laana juu ya sasa. Hiyo ndio kasi ya magugu. Sasa magugu inaanza kuua, ile kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaanza kulaani, hutakuwa mkuu tena, kwa kuwa ulipanda kwenye kitanda cha baba yako, kwenye kitanda changu. Na sasa akalaani Ruben, akalaani Ruben. Praise the Lord. Akalaani Ruben. Tukienda sasa tuone nafasi sasa ya mtumishi wa Mungu in Deuteronomy 33:6. Deuteronomy 33:6. Sasa ili ukue utaelewa nafasi ya mtumishi. Sasa naye mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa anakuja anasema, anaanza kukanusha. Sasa nafasi ya mtumishi wa Mungu ni kukanusha zile laana zenye walisema, ile maneno waliongea. Hiyo ndio nafasi ya mtumishi wa Mungu. Unapojua nafasi ya mtumishi wa Mungu ni kung'oa hiyo magugu, hiyo laana, kung'oa hizo zenye waliweka. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua tu nafasi ya mtumishi wa Mungu kwa maisha yako, basi hizi vita utapigana na kushinda. Lakini usipojua nafasi ya mtumishi wa Mungu kwa maisha yako, hautapigana hizi vita. Unapata kwamba Ruben na aishi asife, wala watu wake wasio wachache. Sasa unaona mtumishi wa Mungu anakuja anasema, walisema ukufe, lakini mimi nakanusha, utaishi. Walisema muwe wachache, msiongezeke, nasema mtaongezeka. Sasa mtumishi wa Mungu ako pale, anatumika kama ni Mungu. Sasa Mungu amemweka pale, Mungu anatumia mtumishi wake, anakanusha. Mwenye anataka kuondoka nafasi, anakurejeshea nafasi yako. So your position will be restored if you understand the position of the servant of God in your life. Lakini usipoelewa nafasi ya kuhani au mtumishi wa Mungu kwa maisha yako, upigana vita hautashinda, hautaweza. Unapotuelewa na akisema sasa tuinuke tutangaze hii, unainuka na unatangaza na confidence na kukiamini. Basi hivyo, angalia Musa anatangaza Rubeni na aishi asife, wala watu wake wasio wachache. Sasa anakanusha hiyo, anakanusha Rubeni na aishi. So unapata mtumishi wa Mungu ako pale kukanusha vile ambazo magugu imeamrishwa kufanya kwa maisha yetu. Kwa hivyo tukijua hiyo na tuamini, ndiposa katika Second Chronicle 20:20 nasema aminini Mungu mtafanya nini? Mtathibitika, si ndio? Lakini muamini mtumishi wake mtafaulu. Mtafaulu, mtaongezeka. Muamini mtumishi wake mtaongezeka. Sasa ukijua nafasi ya mtumishi wa Mungu na ushikilie nafasi ujue, nakwambia hautashindwa kwa hizo vita. Hizo vita utasalia kuwa mshindi, kwa sababu tunakuja tu hapa hivi. Kuna kitu yenye kilikuwa kinanishangaza, huwa nilikuwa nauliza kwa nini Kuna mke wangu mara nyingi anaweza gonjeka. Akigonjeka ako na imani nyingine wazimu. Hiyo imani hata mimi hata nikigonjeka naenda hospitali napewa dawa, lakini akigonjeka anakataa aende hospitalini. Sema Sunday, nangoja saa hii ugonjwa tuache tuende, tunaifika Sunday naipeleka penye ina. Imagine itakuja hata anaweza kuwa tu kwa mizani hata mpaka the sickness unaona tu huyu mjamaa. Akikuja hapa akitoka mjamaa amepona. Sasa mimi nashangaa, lakini anasemanga huyu mwenye ananishambulia mimi nampeleka, kuna mahali najua nitampeleka na anashughulikiwa. Sasa anajua nafasi ya mtumishi wa Mungu hapa, nafasi ya madhabahu haya. Madhabahu haya yamelindwa na mtumishi wa Mungu, yanakuwa service each and every time. So anajua the reason of this altar. So tunapojua hiyo basi mtumishi wa Mungu ako pale kureverse na kudeal na hizo curses zenye zameamrishwa. Ndiposa akikuja hapa kutuongoza kufanya kureverse, kudestroy, kuwa wazimu, destroy, haribu, poromosha. Yaani ni gonga point umepata. Because hiyo ukisimama kwa nyumba yako huko peke yako pale hauwezi, lakini hapa umepewa authority, there is hiyo strength nyingine umeongezwa yenye sasa unaweza fanya kwa power. Fanya. Praise the Lord. So hiyo ndio nafasi ya mtumishi wa Mungu. Kuna mjamaa mwingine, ule mtumishi in 2 Kings 6:17 alielewa pia nafasi ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ako pale kukuonyesha vitu vyenye hujaona. Gehazi alionyeshwa. Gehazi alifanya nini? Alionyeshwa. Gehazi alionyeshwa vitu ambavyo mtumishi wa Mungu ako pale kusaidia kufungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Unapopigana hizi vita, hautapigana aimlessly. Kama Paulo anavyosema kwamba sipigani kama mtu mwenye ajui chenye anafaa. Anapigana kama mtu mwenye anajua chenye anafanya. Kwa sababu gani? Amefunguliwa macho, anajua chenye anadili nacho. Mtumishi wa Mungu ako hapa na nafasi yake ni kwamba kutufungua macho. Kama vile Elisha alifungua nani? Gehazi, akapata kuona, angalia wenye wako upande wetu ni wengi, wanawashinda magari ya majeshi, mamalaika wako wamejihami. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anatumika kutufungua, anatuletea, Mungu anamtumia, anaweka mistari kwake, analeta, tunaona ndio hii, tunapata kuona na basi tuna engage the gear. Unajua ukishajua chenye una deal nacho, una engage gear na unapambana nayo, unapigana na unashinda na unakuwa na unafaulu kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Baba wetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu, hakuna aliye kama wewe. Ni asante maana Baba unastahili, unatosha, unaweza. Twakutukuza Bwana majeshi, maana umetujalia nafasi hii. Tumesikia neno lako Baba, na ni haja ya mioyo yetu ya kwamba Baba tukapate kukua, tukapigana na kung'ang'ana ili ya kwamba tukakue Bwana. Tunaomba Baba katika hivi vita tunakuhitaji, maana Baba wewe ndiye Mungu wa vita. Tunakuita kwa hizi vita ya kwamba Baba Mungu wetu ukachukue nafasi yako, ukatupiganie, ukatutetee. Tunapoomba Baba, tunaposimama katika uwanja, maana umesema ya kwamba tusimame katika uwanja na tukuite, tuone Baba jinsi utakapokuja kutukomboa. Tunaomba kwa hivi vita tusaidie kushinda, kuibuka washindi kwa jina la Yesu. Tusaidie tukaelewe nafasi ya mtumishi wako kwa maisha yetu kwa hivi vita, maana Bwana ndiye ambao ulimteua ili ya kwamba akatusaidie, akafungue macho yetu, akaweze Baba Mungu wangu kureverse chochote ambacho kilichotamkwa kinyume chetu kwa jina la Yesu. Kama vile alivyokuwa Musa aka reverse kila laana, akaondoa laana iliyokuwa juu ya Ruben. Mungu wangu, ndivyo ulimteua mtumishi wako kwa mji huu ya kwamba akatusaidie, ukamweka kwa hiyo nafasi ya kwamba akatusaidie kufungua macho yetu, tukaweze kuona vitu vya rohoni, tukaweze Na vitu tunavyojua kwa jina la Yesu. Asante Mfalme wa Falme, kwa maana magugu yote yaliyo kando yetu Bwana, yaliyo karibu na sisi Baba Mungu wangu, wewe uliye mpanzi unayang'oa, yang'oe Bwana kwa jina la Yesu, kwamba Baba tutasalia mbegu nzuri ambayo Baba ilitumika kwa ajili ya utukufu wako. Tunakupa sifa Baba, tunakuabudu tunapozidi kupigana vita hivi. Jehova, chukua utukufu wote, tawala, tamalaki, maana unastahili. Heshima na utukufu tunakupa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini. Amen. I appreciate the Lord God as I welcome the leader of the service in the name of Jesus Christ.